Kamati ya matayarisho ya tamasha la mitindo la Runway by Fashion Week imetoa taarifa ya tamasha hilo kuingizwa katika matamasha kama mengine na linatarajiwa kufanyika kila mwaka. Akitoa taarifa hiyo wakati akizungumza na uandishi wa habari na wadau wa mitindo Zanzibar, director wa tamasha hilo Wise Shelukindo amesema tamasha hilo linatarajiwa kufanyika kila mwaka kama matamasha mengine na litakuwa na kipengele cha fashion show ambayo itawapa fursa wanamitindo mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kushiriki katika tamasha hilo.
2021, kwa sababu tayari Runway Fashion Week ishaingia katika level ya festival, kwa hiyo itakuwa inafanyika kila mwaka, ambayo mwaka huu 2021 tutaifanya kwa siku 4, ambayo tutakuwa na fashion parade, alafu kuna fashion show ambayo itakuwa zinafanyika nje ya mji shamba, lakini pia tuna show nyingine kubwa ambayo ni town, inaitwa Runway Bay Fashion Week ambayo inafanyika hapo Mzingani Seafront. Tamasha linafanyika kwa siku 4. Kwa hiyo siku ya kwanza tutafanya fashion parade ambayo itakuwa ni mambo ya tutahusisha dancers, sarakasi ambayo ni acrobatic, tutahusisha pia makeup competition, photo competition na pia tutafanya street runway ambayo tumepanga kufanya kwenye barabara ya Shangani. Tunapozungumzia Shangani tuna point sehemu halisi itakuwa ni kuanzia hapa Posta, aidha iwe ni kwenda juu au kwenda chini, lakini main target iko pale. Kwa hiyo tutafanya fashion parade. Kitakachoendelea after fashion parade tutawajulisha ni wapi tunaelekea. Lakini siku ya pili tutaenda kwenye hoteli moja maarufu ambao bado pia tunajaribu kupatana nao kitu gani ambacho watatusaidia, lakini tuko na hoteli mbili za kufanya. Kwa hiyo tunaangalia which one is the best ya mjini na shamba. Kitu kingine ambacho kitafuatiwa na hiyo epic show ambayo itafanyika Mzingani Seafront, ambayo hiyo ndio jina la mchezo, Runway Bay Fashion Week 2020. Tuna move kwenye international level na kuangalia ni jinsi gani tunaweza kutimiza hizo ndoto ambazo tunaziota. Lakini
Meneja wa tamasha hilo Ahmed Harith amesema lengo kuu la tamasha hilo ni kutoa uelewa kwa jamii ya Zanzibar kuhusiana na mitindo ya kiutamaduni na pia ni fursa ya kutangaza utamaduni wa Zanzibar.
Uelewa wa watu. Lengo kuu ni kutoa awareness hususan kwenye swala zima la fashion, la mitindo, kwa sababu imezoeleka kwamba sisi kauli mbiu yetu tunaita utamaduni si ushamba, kwa sababu unaweza ukavaa kitamaduni lakini ndo aina yenyewe za mitindo yenyewe hiyo, lakini bila sisi wenyewe kujua. Lazima mpaka uvae vile ambavyo wao watu wengine wanapenda, ndo watu wanajua kwamba ndo mitindo yenyewe. Sasa ni kutoa awareness, lengo kubwa kutoa awareness vile vile, na alafu vile vile kwamba lengo ni kuexist kwenye tamaduni zetu. Sisi tutaweza kutumia swala zima la utamaduni kuweza kutangaza utalii, kwa sababu ni fursa moja ya kutangaza utalii, kuunga sapoti serikali kwenye zana zima ya uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu uko katika njia nyingi tu. Njia moja hapo ni swala zima la kutangaza utamaduni.
Tamasha hilo linatarajiwa kufanyika Disemba mwishoni mwa mwaka huu na litawashirikisha wabunifu mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kama Zimbabwe, Uganda na Nigeria. Ukweli usiofichika kwamba mitindo inayobuniwa inaweza kuwa na faida kijamii hasa katika nyanja ya kiuchumi, lakini kwa wakati huo huo isipoangaliwa kwa makini inaweza kuharibu maadili na utamaduni wa nchi za kimaskini. Thuiba Ali, Zenj TV Online. Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.